Us to prioritize things in our life.
Naamini kwamba Mungu anataka tuwe na vipaumbele ya mambo katika maisha yetu.
He wants us to prioritize how we spend time and the things that we do and the people that we're around.
Anataka tuwe na tuweke vipaumbele kwa jinsi tunavyotumia muda wetu na watu ambao tunakuwa nao na mambo tunayoyafanya.
The definition of a priority from a dictionary
Maana ya kipaumbele kwa mujibu wa kamusi
is having an established order of importance or urgency.
ni kuwa na utaratibu wa mipangilio wa mambo jinsi yanavyotakiwa kwenda, yani umuhimu wa mambo kwa mpangilio.
Like an order of things that you will do first, second, third, etc.
Yani kama mpangilio wa mambo kwamba ni lipi ulifanye kwanza, lifuate lipi, la tatu, la nne, na kwa utaratibu huo.
Also, the fact or condition of being treated as more important. Something is more important.
Na vile vile hali ya kuweka kitu, yani kitu cha muhimu zaidi.
A picture illustration, like a story.
Ya kama kuna kama hadithi hivi ya kuonyesha mfano.
If you have a boat in the water nearby, I'm not sure where the water is here,
Kama ukiwa na boti au na mashua katika maji,
and there is, let's say, no compass, no map, or even it would be like having no engine. If you had no compass and no map, it would be like having no engine. I'll share in a little bit.
Kama huna dira wala huna ramani ya kukuonyesha unakokwenda, yani ni sawa tu na mtu ambaye hana, yani ni sawa na kwamba kusema ile boti haina engine. Yani hujui unakokwenda.
In this situation, you would just be drifting in the water. You would just be floating in the water in this situation.
Katika hali ya namna hiyo ni kwamba kwenye maji utakuwa unazurura tu kule kwenye maji, unazunguka, hujui unakokwenda, unazunguka zunguka tu kwenye maji.
And I believe, as I'll share, I believe without priorities in our life, this is what a person does. We drift. We can tend to be idle.
Na mimi naamini kwamba katika maisha bila kuwa na mipangilio au vipaumbele, yani hatuna tofauti na mtu ambaye anaelea tu kwenye maji hajajua anaenda wapi.
Do you know that Jesus prioritized things that he did?
Hivi unajua kwamba Yesu naye alikuwa na vipaumbele, alipangilia vitu vyake alivyokuwa anavifanya.
It says in John 5,
Katika Yohana 5,
19 and 20,
Injili ya Yohana 5:19 na 20.
I like to see people bring their Bibles to church.
Nataka nione kila mtu anakuja na Biblia yake kanisani.
Yes. One thing I always recommend when you come to a church or a conference, like this week is a seminar or a conference.
Yes.
When you come to a conference, there's three things I recommend you bring.
Unapokuja katika kanisani au katika semina kama ile itakayokuja, kuna vitu vitatu ambavyo lazima uje navyo.
Number one, a Bible.
Cha kwanza kabisa Biblia.
Number two, a notebook.
Cha pili daftari.
Number three, a pen.
Cha tatu kalamu.
Can this young man hold all three up?
Hebu simama.
Right here. Yes, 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 like this, yes.
Naona, hebu nyanyua vitu. Unaona?
All three.
Ana Biblia.
A Bible, a notebook, and a pen.
Unaona?
You can write down what God's speaking, and you can look back on what God said. It's very important to remember.
Unaweza ukaandika kile Mungu anachosema na vile Mungu anavyotaka ufanye. Hivi ni vitu vya kuandika na ni vitu vya kuvikumbuka.
Amen. All right, John 5, 19 and 20 says, Jesus answered and said to them, how should I read this?
It's okay, just read it then I will
Okay. Okay, I'll just read it. Most assuredly I say to you, the Son can do nothing of himself, but that he sees the Father do. For whatever he does, the Son also does in like manner. For the Father loves the Son and shows him all things that he himself does. And he will show him greater works than these, that you may marvel.
Is that the Gospel of John?
Oh, yes, I'm sorry, the Gospel of John.
The Gospel of John.
John 5.